Sherehe kubwa imefanyika siku ya jana ya kumpokea mtoto Jux na Priscilla Prince Rakeem ambaye amerejea siku ya jana kutoka nchini Canada. Na hii video ambayo unaiona hapa ndio mama na mtoto walikuwa wanatoka zao airport nchini Canada kuja Bongo, na imechukua ni mwezi mmoja sasa toka mtoto huyo amezaliwa. Alikuwa nchini Canada na Jux hakupata nafasi ya kwenda kumuona kwa sababu hakupata visa ya kuishi nchini Canada kwa huo muda, kwa sababu visa za Marekani, Canada huko inakuwa ni changamoto sana kuipata. Kwa hiyo Jux ilibidi asubiri mpaka mtoto atakapotimiza mwezi mmoja ndio arudi Bongo. Kwa hiyo jana mama yake Priscilla na Priscilla mwenyewe waliongozana na kuja Bongo. By the way, imekuwa ni tukio kubwa sana. Niliona nyumba ya Jux imepambwa kweli kweli kwa ajili ya mapokezi ya mtoto. Nitakuwekea video ambazo zinaonyesha maputo, mazingira yote ambayo yamepambwa, na hapa ndo walikuwa wanatoka zao airport. Of course walikuwa juu ya ndege ndio wanayekaribia Bongo hivi kutoka nchini Canada, na hapa ndo walikuwa wamefika sasa Bongo Airport, na Jux kwa mara ya kwanza akaweza kumshika mtoto wake. Unajua ni jambo jema, jambo la kushukuru kwa muda wa mwezi mmoja baba hujamshika mtoto wako. Kwa hiyo ikifikia hatua kama hii inakuwa ni hatua njema sana, inakuwa ni furaha kubwa. Hapa unaweza kumuona mama yake Priscilla, meneja wa Jux, rafiki wa Jux na mashabiki wengine wa nje ambao wamemwona Jux wameamua kuongozana naye kwenda kumpokea mtoto huyo. So nakuwekea hii video utazame na usikilize kidogo kitu ambacho kinazungumzwa hapa baada ya huyu mtoto kupokelewa sasa Bongo na familia yote wakiwa na furaha kweli kweli. Ni tukio kubwa sana. So hapa ni baba alikuwa na mtoto wake, washatoka zao airport, wameingia kwenye gari, na unajua Jux lazima awe na furaha sana, awe na ile hali ya mshangao, hajamshika mtoto wake toka amezaliwa, na hiyo ni kwa mara ya kwanza anamshika. Labda kumuona, inawezekana alimuona kwenye simu, alipiga video call, lakini kumuona kwenye simu ni tofauti na mtoto unavyomuona live na unaishika damu yako mwenyewe. Ni kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi. Unajua Jux ni kwa muda mrefu sana hajapata mtoto, ameishi maisha yake yote ya ustaa, amekuwa na skendo mbalimbali, watu wakimzungumzia kwamba hapati mtoto na vitu vingine, lakini amekuja kuwa prove watu wrong kwa mwanamke ambaye amempata sasa hivi, mwanamke ambaye ameleta baraka kubwa sana kwenye familia yake. Sasa baada ya kutoka airport kurudi nyumbani, yaliandaliwa maua, maputo na vitu vingine vingi sana kwa ajili ya kumkaribisha huyo mtoto tu. Nitakuwekea baadhi ya video ambazo zinaonyesha maandalizi ambayo yamefanywa kwa ajili ya kumpokea Prince Rakeem. Unaona hapa ni mjengoni sasa kwa Jux. Baada ya kutoka airport wakaingia mjengoni. Mjengoni kwanza pameanza kuandaliwa jina hapo nje, unaona limeboldiwa hapo jina la Prince Rakeem hapa video inavyoanza. Unaweza kuangalia vizuri namna ambavyo inaonekana akiingia nyumbani Priscilla akiwa na mume wake. Mazingira yameanza kuandaliwa kwanza tokea nje, afu ndani pia kumepambwa kinoma noma kama ambavyo unaona hapa. Kuna maputo, kuna jina la Prince Rakeem kila sehemu, kupanda ngazi kwenda juu kwenye mjengo wa Jux. Umeona imeandikwa Baby Rakeem, upande mwingine pia Baby Rakeem. Ni kitu ambacho Jux amekiandaa ili kuonyesha kuwa yupo surprise na mtoto wake kurudi Bongo na kumuona kwa mara ya kwanza na kumshika pia. So hili tukio pia limenivutia sana kuona baba amefanya kitu kama hiki kwa mtoto wake na mke wake.
Wow, Papa Rakeem is extra. Oh my God. Wow, Papa Rakeem is extra.
So as you can see namna ambavyo ndani kumepambwa maputo kila sehemu jina, and unaweza kuangalia Jux mwenyewe akiwa na furaha kweli kweli. Yani ni nyumba nzima imepangwa, nyumba nzima ina picha za Priscilla akiwa na ujauzito, ina picha za mtoto, jina, kwa sababu mtoto hajaonekana, ni zile picha ambazo zinaonyesha akiwa amejifungua sasa. Na Priscilla baada ya kuona alikuwa na furaha kweli kweli kuona.
Thank you. I love it.
Oh, so cute. Oh, thank you. I love it.
So hivi ndivyo ambavyo mtoto alipokelewa, na ukiangalia zimewekwa mpaka picha za Priscilla, kuna mazawadi kibao ambayo yamewekwa hapo. Nadhani inaweza ikaandaliwa sherehe pia kwa ajili ya kumpokea huyo mtoto, ukiachana na hiki ambacho kimefanyika tu ndani kwa ajili ya familia. Hii picha hapa imeandikwa thank you wife Mama Rakim. Sasa hivi anaitwa Mama Rakim tena, jina la Priscilla inabidi life kabisa. Wengi wanamuita hivyo sasa hivi baada ya kuleta furaha katika familia hii ambayo ilikuwa ina upungufu wa mtoto.
Yes. Oh,
Mama Rakim, it's your session.
thank you.
You can open the boxes later.
Yes. Oh, thank you. Oh, so cute. Thank you. Oh, so
Huyu ni meneja wa Jux ambaye naye alileta zawadi. Unaweza kuona kama ni beseni la kuogea mtoto, then kuna vitu vingine hapo ambavyo vimewekwa, maputo yakiwa na jina la Rakim. Ni furaha kubwa sana ilikuwepo kwa familia ya Jux jana. Hiyo nyingine ni kama kitu fulani hivi ambacho kama cha kuwekea mtoto, sijui ni keki, sijui ni kitu gani ambacho amekishika hapo mkononi. So unaweza kaona namna ambavyo marafiki wa Jux pia walijitoa kuweka zawadi muhimu kabisa ambazo mtoto anaweza akazipenda na akazinjoy kuziona. Na hapa kuna kiti cha mtoto kimeletwa pia, nimeona wameshika kwenye box, lakini pia zawadi zingine nyingi sana zimeweka hapa. Tunasubiri zawadi pia ya dada wa Jux kwa sababu na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanamkubali sana Priscilla, na mtoto ambaye amezaliwa ni kama aunt au sio. So ni kitu ambacho nakisubiria kuona zawadi ya dadake Jux itakuwa ni ipi. Ni kitu ambacho kimefurahisha watu wengi sana siku ya jana. So Jux sasa hivi unaweza kusema kwamba ni miongoni mwa wanaume ambao wana furaha sana. Amekaa kwa muda wote akifanya show, akifanya vitu vingine, huku akimsubiri mtoto wake atimize mwezi mmoja ili aweze kurudi Bongo, kwa sababu kule kama alikuwa anasikiliziwa hivi akae kwa huo muda ndo aweze kurudi Bongo. Na kitu kingine, mtoto amepewa uraia wa Canada, niliona mpaka passport yake, so ni raia wa kuzaliwa wa Canada. Lakini pia sijajua kama atapewa uraia wa Bongo, kama Bongo inaruhusu sasa hivi kuwa na uraia wa nchi mbili, kwa sababu sijawahi kuona hicho kitu kikifanyika. Kwa hiyo ni moment ambayo imemfurahisha kila mmoja kuona namna ambavyo Jux amempokea mtoto wake, kuona namna ambavyo Priscilla ametoka zake nchini Canada kwenda Bongo kumuona mume wake na kwenda kuiona familia yake ambayo ameimiss na aliacha Bongo ikikaa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tusubirie kuona ni kitu gani ambacho kitatokea, labda kuna sherehe ambayo itafanyika. Mtoto kama ambavyo unamuona hapo akiwa na nuru kweli kweli, akiwa na rangi nzuri, babake tunafahamu ni handsome boy, mama yake ni mzuri, kwa hiyo huenda mtoto mwenyewe akawa na muonekano mzuri sana kama ambavyo unamuona hapo akionekana, au sio? Una comment gani? Una mtazamo gani? Andika hapo kwenye sema comments.